Audio Jungle.
Nyota kuibiwa. Umezaliwa ukiwa mtu wa aina fulani, ulitakiwa kuwa mwalimu au profesa. Ule uwezo wa kuwa profesa unaibiwa, alafu unabadilishiwa, unakuwa mtu wa aina fulani. Nilimuita junior pastor nikamwambia, ukimuona hivi anatembea na watu wakimuona anatembea, unamuona ni binti, ana akili zake tu, ametulia, hana shida, ni binadamu. Lakini kwa sababu huna uwezo wa kuona kinachoendelea rohoni, kwa sababu hiyo nguvu ya Mungu huna, hauwezi jua ni mateso gani anayoyapitia. Hauwezi jua kama kuna mbwa mwitu wamekwisha kutumwa wanamharibia maisha polepole. Alafu baadaye unakuja kumwona mtoto wako anakuwa mtoto wa aina fulani. Unaanza kusema, mwanangu kweli nimemzaa, alikuwa na tabia nzuri, leo amekuwa hivi. Kwa sababu haukujua wakati alipokuwa anavamiwa. Nikamwambia Junior hivi, unamwona huyu binti kwenye ulimwengu wa roho wanataka awe kahaba, ila kinachotokea ni kwa sababu ya kanisa, neema, ile neema ya Mungu, neema ya Apostle Maziwa, anasali mafundisho yale na nini na nini na nini. Lakini kwenye ulimwengu wa roho nikimwangalia, ninamuona wamemtengeneza maisha yake baadaye awe kahaba mkubwa, afanye vitu vya ajabu ambavyo dunia itakapomsikia au mama yake atakapomsikia ataanza kulia na kusema nimepoteza mtoto. Kwa hiyo nikamwambia nataka umfanye kuwa kahaba mkubwa sana. Nikamwambia, nakwambia ili mkiwa mnamuona muombe mfungue. Lakini pale pale Roho wa Mungu akaniambia nimfungue siku hiyo hiyo, kwa sababu nimeongea, akienda kulala watamfanyisha vitu vya ajabu sana. Kwa nikaanza kumtoa kule nilikokuwa ninamuona yupo. Wakati namfungua, nimemtoa kule mapepo mengi kweli. Baada ya kumfungua, namtoa kule alikokuwa amemweka, ametoka sasa, anaona nuru, anaanza kulia, akalia sana. Ile wakati analia, ninamuuliza nini kimetokea, ananiambia nilikuwa nimewekwa. Ulikuwa umewekwa wapi?
Nilikuwa kwenye giza baba, nilikuwa naona wanaume wengi wamenizunguka.
Okay, alikuwa kwenye giza nene. Alafu anawaona wanaume wengi wanamzunguka, wanamfanyisha mapenzi kinyume na maumbile. Wengine wanafanya mapenzi, wengine wanafanya huku, wengine wanafanya kwenye masikio, wengine huku kwenye mdomo. Sawa? Kwa hiyo yeye atakuwa na maisha yake ya kawaida anaishi, lakini sasa nani wa kumuonea huruma akagundua tatizo? Hayupo. Kwa hiyo atakuwa atafikia umri fulani, anakuja aidha kupata mume, lakini mwanaume anakuta naoa kisicho. Yeye mwenyewe akiangalia anaona maisha yake namna anavyoishi na mwanaume ni matatizo, anaanza kulaumu Mungu ampendi, yani kuna vitu fulani, lakini kumbe kuna chanzo. Nani amenipata? Kwa hiyo wanafanya awe kahaba. Nini kinatokea? Anakuwa kahaba. Bibi anaingia ndani ya mwili wake, anatoka anakwenda. Ninaomba unitafutie kwenye Biblia kitabu ambacho kuna mahali Mungu anamwambia, anasema kwa uchawi wa bibi yako.
Ikawa Yoram alipomwona Yehu akasema, je, ni amani Yehu? Yehu, ni amani Yehu? Akajibu, amani gani maadamu uzinzi wa mama yako Yezebel na uchawi wake ni mwingi?
Ikawa Yoramu alipomwona Yehu akasema, je, ni amani, ni amani? Yehu akajibu, amani gani? Maadamu uzinzi wa mama yako Yezebeli na uchawi wake ni mwingi. Yezebeli alikuwa ni mchawi. Uzinzi wake aliokuwa nao alikuwa anafanya ni wale waliokuwa wanawachukua watoto wa kike wanawauza, wanaofanyisha ukahaba, wanafanya mapenzi kinyume na maumbile, wanalalana vitu vya ajabu ajabu huko ndani. Sasa yule mama ni mchawi, na ndio maana nikawaambia makahaba wengi mnawaona pale ndani yao wana roho za uchawi. Ndio maana wamezidi kwenda kwa waganga wa kienyeji mara kwa mara. Yoramu akageuza mikono yake akakimbia, akamwambia Ahazia, ni uhaini. Ahazia akakimbia, akaogopa, akaenda kupeleka taarifa sehemu. Uchawi ni mwingi, kijiji kizima kimerogwa. Watoto wanapotoka kule wakimaliza shule wanaenda kuwa makahaba. Kwenye ukoo hakuna mtu anayeolewa. Watu hawazai, baraka haimo. Watu hawamiliki fedha, wakipata kazi wanafukuzwa. Wakianza tu kujenga, wakipata hela wakaanza kujenga, wanakuwa vichaa. Wakipata shule, wakifaulu shule, wakachaguliwa kwenda kwenye vyuo fulani fulani, wanakuwa vichaa. Familia nzima imerogwa, ukoo mzima umerogwa. Kwa hiyo haiwezekani. Uchawi kwenye ukoo tuliozaliwa ni mwingi sana. Kwa hiyo hakuna amani. Tuko pamoja? Sasa anamwambia hakuna amani kwa sababu ya uchawi. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo yule bibi sasa anapoingia ndani, yule bibi Yezebeli, kwa sababu ya roho ya uchawi, nafsi yake inaingia ndani ya mwili, inaanza kufanya huu mwili uuzwe, inaanza kuuza mwili. Ndio maana kwenye kitabu cha Ufunuo anasema wafanya biashara wa kuuza miili na roho za wanadamu. Anayeuza hivyo, anayefanya hivyo, tunaambiwa kwenye Biblia ni malikia wa anga, ni mwanamke. Sijajua kama anapatikana hapo. Ni ile roho, ni mwanamke yuko angani, anafanya biashara ya kuuza, anaitwa Mungu wa mapenzi, ni mwanamke. Tuko pamoja? Sasa anaasisi mbegu za ukahaba ndani ya watu. Kwa hiyo anaingia ndani ya mwili huu, anaanza kuuza. Sasa huyu nafsi yake huyu ambaye ni halisi anachukuliwa, anapelekwa sehemu kule alikokuwa, anaanza kufanyishwa mapenzi ya jinsia moja. Nini hivyo kusagana. Wanaume wamemzunguka, wanamfanyisha mapenzi kinyume na maumbile, makorokoro kama hayo. Nasikika? Kwa hiyo kitakachomtokea sasa anapokuwa anakuwa, anapokuwa ameondoka mbali na kanisa, hayuko kwenye neema, kitakachomtokea atajikuta anatamani, anakutana na mwanaume, unakuwa ni mchoro. Anakutana na mwanaume, mwanaume anatamani afanye naye mapenzi kinyume na maumbile. Anaanza kumdanganya, nakupenda jamani, nakupenda baby, unajua unanivutia, yani nikiwa nimelala na kuona kwenye grasi, makorokoro kama hayo, mpaka unaingia chaka. Unashangaa tu ghafla pap, kashakumaliza. Kumbe ulianza kufanyishwa mapenzi kwenye ulimwengu wa roho ulipokuwa umelala ndotoni. Michoro ilianzia kule. Na ndio maana nikikufundisha Biblia utamuona Mungu anazungumza kwamba mpinga Kristo hawezi kuwa na nguvu ya kufanya kazi kwa sababu ya kanisa la Mungu liko duniani. Hana uwezo wa kufanya kazi kuoperate kwa sababu ya kanisa. Kanisa ni nuru. Kuna mapepo mengi yako ndani ya watu hapa, napokuwa na wafungua viumbe wengi wanakimbia, ambao wangeleta mauti, wangeleta athari kubwa kwenye maisha, roho ya umaskini, ajali, mikosi. Unaanza kugundua kumbe maombi haya na nguvu ya mtumishi wa Mungu na mafunuo alionao ya kutusaidia yanatupa kwenda mbali zaidi. Tuko pamoja? Kwa hiyo anakuwa sasa anajikuta amekaa, anasikia tu hali fulani kama afanye mambo tu ya kusagana, Anasikia tu kama anawashwa hivi. Anasikia tu kama yani huyu mwanamume, yani huyu mkaka, yani vyovyote tu atakavyotaka mimi nampa. Unanisikia? Unajikuta wewe sasa ndio umeharibika. Wakisha kuharibu tayari, umefikisha umri wa miaka 36, huwezi kuolewa, huwezi kuwa na mwanaume peke yako. Kitakachokutokea unaanza kujuta. Sema, hivi ni mimi. Kule shimoni wanakuruhusu, wanakuachia, ondoka nenda kwenu. Kwa sababu umeanza kuwa mzee, unashangaa tu umetoka kule. Unaanza kuhangaika, unaenda kwenye makanisa, naomba nikaombewe, mtumishi wa Mungu niombee, mtumishi wa Mungu nifungue. Wao wanakuangalia, wanagundua hauwezi tena kuwa na nuru ya usichana kwa sababu walishaiharibu tayari. Kwa hiyo amezaliwa. Nikamuuliza, mara nyingi unapenda nini kwenye mambo ya kimungu? Anasema napenda mimi sana kumtolea Mungu, alafu napenda kufanya usafi kanisani, kupanga viti, vitu kama hivyo, zile huduma ndogo ndogo viko ndani ya moyo wake. Ninasikika vizuri? Sasa napokuwa natoa mfano kama huu, kuna mtu umekaa mahali unanisikia. Kuna baadhi ya watu wako hapa, ndani yako unasikia ile hali ya kusagana na wanawake wenzako. Yaani ukimwangalia mwanamke mwenzako unasikia unatamani kama uwe naye hivi. Ni majini yale. Na mwanamke ukishaanza kuwa vile, huwezi kuwa na hisia na mwanaume yeyote yule duniani. Nani ananisikia? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Sema kwa jina la Yesu, maisha yangu hayatapinda, hayatapindishwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema nakataa kupindishwa milele. Sema amen. Kwa hiyo ina maana sasa anatolewa kwenye hiyo ramani ya kuwa mwanamke bora atakayekuja kuzaa watoto wazuri, anawekwa kwenye ramani ya ukahaba ulio kithiri kila aina ya dhambi za Sodoma. Halafu naona wale watoto wa kike wako pale wamejipanga, wanajiuza. Akili yako inakwambia ni watoto tu wa kike, wameamua tu hawa wamejifanyisha. Sio wamejifanyisha, ndani yao kuna viumbe vinawa control. Sio wao. Sio, haiwezekani mtu atoke hapo aende pale avue nguo atembee na kichupi. Hivyo vitu havipo. Yuko pale anakuwa vile kwa sababu akili yake imechizika tayari, waishamroga. Amekuwa chizi. Yupo kwenye ramani ya kichawi. Tuko pamoja? Kama kungekuwa na wahubiri 10 kama mimi ambao wanafahamu vitu kama hivi, tungekuwa tumeikusanya Tanzania yote. Oh, haleluya. Iko hivyo. Kwa hiyo wanafanya, Biblia inasema vitu vinavyoonekana havikutokana na vinavyoonekana, bali vyatokana na visivyoonekana. Kwa hiyo vinavyoonekana vimezaliwa na ulimwengu usioonekana. Mambo yote unayoyaona yanaonekana yametokana na ulimwengu usioonekana, ulimwengu wa gizani, ulimwengu wa rohoni. Kuna ulimwengu wa aina mbili. Ulimwengu wa kwanza ni ulimwengu wa wanadamu na ulimwengu wa pili ni ulimwengu wa kiroho. Unaposema ulimwengu wa rohoni au ulimwengu wa kiroho, maana yake ni kwamba ni ulimwengu ambao wanaishi viumbe wenye roho, hawana miili. Ndio maana unaitwa ulimwengu wa roho. Huu tulio nao ni ulimwengu wa wanadamu. Kwa hiyo michoro yote, mambo yote, vitu vyote vinaanzia kule. Kama kuna vitu vibaya viko kule, mnapoanza kuomba vile vitu vinaharibika, michoro yao inafutika kabisa. Ndipo naanza kuona ramani inaanza kukaa sawa. Sema maisha yangu hayatapinda kuanzia leo. Nitamiliki fedha, nitamiliki mali kwa jina la Yesu Kristo. Kila uwezo wa yule adui hautakuwa na nguvu juu yangu kwa jina la Yesu. Nani amenielewa vizuri? Kwa hiyo unakuta amepindishwa. Sasa haya, ukimwombea alafu ukamwacha akaondoka, anasema umepona, alafu unaondoka, hujamsaidia. Ndio kuna watu wa kuombea wakawa hivyo kwamba kifungo chake ni kidogo, lakini kuna wengine lazima Mungu akuonyeshe kuna siri gani inaendelea, kwa sababu pepo hawawezi kumzunguka mtu kama wale pepo hawajatumwa na mtu, na aliyewatuma amewapa maelekezo ya kufanya.